Sababu za kupinga sheria hii. Mosi, muswada huu unakiuka katiba ya nchi inayotoa uhuru wa kujumuika na kuunda vyama vya siasa. Pili, vyama vya upinzani kama wadau muhimu na wahusika wakuu havikushirikishwa vyema katika mchakato wote wa kuandaliwa kwa muswada huu. Hata pale tulipotoa maoni yetu bado serikali imeyatupilia mbali na hayajatokea kabisa katika muswada huu. Tatu, muswada huu ukipitishwa na kuwa sheria kamili, unakwenda kufanya shughuli za kisiasa kuwa kosa la jinai. Hapa nchini tunaona kauli ya Rais kuzuia shughuli za vyama vya siasa hususan vyama vya upinzani ikitengenezewa sheria kinyemela. Nne, msajili wa vyama vya siasa amejipa mamlaka makubwa sana kwa kiwango hata cha kuwa na uwezo wa kuingilia maamuzi ya ndani ya vyama vya siasa na kufukuza, kusimamisha wanachama wa vyama vya siasa. Msajili wa vyama vya siasa anapaswa kuwa mlezi wa vyama na si kujigeuza na kuwa mamlaka ya usimamizi. Tarudia hapo. Msajili wa vyama vya siasa anapaswa kuwa mlezi wa vyama na si kujigeuza kama kuwa mamlaka ya usimamizi, regulatory authority. Na sita, kabla hata sheria kutungwa na bunge, tayari msajili wa vyama vya siasa ameshatunga kanuni na kuziwasilisha kwenye kikao cha kamati ya uongozi wa baraza la vyama vya siasa. Huku ni kuidharau bunge kwamba halitaweza kubadilisha kipengele chochote cha sheria hii. Kamwe hatuwezi kuwa sehemu ya kulinda kulidharau bunge letu.